Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, man arada husna al-khatimati, yule ambaye anataka awe na mwisho mwema wakati anaondoka duniani. Wa man arada an yalqa Allaha wa huwa radin anhu, na yule ambaye anataka kukutana na Allah na Allah akiwa yupo na radhi na mtu kama huyo. Wa man arada, na mwenye kutaka an yahdha bimaiyati nabii sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi, na yule ambaye anataka awe na hadhi, awe na cheo cha kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na watu wake, fa alayhi bisalamati sadri, anatakiwa Muislamu huyo awe amesalimika katika kifua chake, kifua chake kiwe salama, hakina chuki na mtu, hakina kinyongo na mtu, hakina hasadi na mtu. Ikiwa kifua chako kimesalimika na sifa chafu na mbovu kama hizo, fahamu utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuwa pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wake, lakini pia utakuwa na mwisho mwema wakati unaondoka katika hii dunia. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka kwenye kitabu chake, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku ambayo mtu ile mali yake aliyoitafuta katika hii dunia haiwezi kumsaidia siku ya Kiyama, wala watoto wake ambao amepewa na Allah katika hii dunia, siku ya Kiyama hawatoweza kumpa msaada, kumsaidia mzazi wake. Lakini leo katika hii dunia unapokuwa na matatizo, mzazi kama mzazi, Allah amekujalia watoto, wale watoto watakwenda mbio kuyatatua matatizo yako. Lakini siku ya Kiyama haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salimin, isipokuwa yule ambaye anaondoka duniani anakutana na Allah, moyo wake upo salama. Maana yake moyo wake umesalimika na kila uchafu na kila matatizo. Hii ni Suratu Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Walqalbu salimu, na moyo uliosalimika, huwa salimu minashirki, ni moyo uliosalimika kutokamana na ushirikina. Na leo maal asafi shadid, ushirikina ndio umetawala katika maisha yetu leo. Majumbani mwetu ushirikina umetawala, kazini ushirikina umetawala, kwenye biashara zetu ushirikina umetawala. Leo mwanamke anaona ndoa yake kuwa salama, iwe na utulivu katika maisha yake, basi anaamua kwenda kwa mganga, anakwenda kutafuta dawa ya mapenzi ya kumfanya mume wake ampende. Anakwenda kwa mganga yule, anamwambia sawa, mimi nitakusaidia dawa ya mapenzi, lakini dawa hii ya mapenzi anatakiwa mume wako aipake sehemu zake za siri, kisha alafu akuingilie wewe kimwili. Hapo ndipo mapenzi yatapatikana mazuri na makubwa kwenye ndoa yako. Sasa swali linakuja, anayerogwa ili ampende mkewe ni nani? Ni mwanamume. Je, mwanamke atakuwa na ujasiri gani na nguvu gani aende kwa mumewe amwambie ya kwamba hii dawa nimepewa na mganga ni ya mapenzi, ukipaka sehemu za siri tukikutana kimwili, basi mapenzi yetu yatakuwa mazuri? Ni mwanamke gani mwenye ujasiri huo? Hakuna. Kinachofuata ni nini sasa?
Atamwambia hilo mimi siliwezi. Basi kama huliwezi, mimi nitasimama badala ya mume wako. Vipi? Mganga yule ataipaka dawa sehemu za siri, kisha alale na yule mke wako. Leo kuna wanawake wengi wamelala na waganga eti wanatafuta mapenzi ya kweli kwa waume zao. Ushirikina umetawala kwenye ndoa zetu. Leo mtu anahitaji kupandishwa cheo kazini, anakwenda kwa mganga, anapewa masharti ya ovyo, anayatimiza masharti ya ushirikina, lengo apandishwe cheo. Leo mtu anafanya biashara, eti biashara yake haiwezi kuenda na kupiga hatua, lazima awe atafanya vitu vya ushirikina. Ndio pale anakwenda kupewa hirizi, anaambiwa hii utaweka kwenye draw ya duka lako lile. Wewe si mfanya biashara, unauza vitu tofauti tofauti, unapewa hirizi shekhe, unaambiwa hii hirizi hii ndio ya kuvuta wale wateja. Sasa wewe utaweka kwenye draw yako ile ya dukani pale, itakuwa watu wanakuja kwa wingi na draw yako itajaa pesa. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba alqalbu salimu, moyo uliosalimika huwa salimu minashirki, ni ule moyo ambao uliosalimika na kuwa salama kutokamana na ushirikina. Walhikdi walhasadi, na moyo uwe salama kutokamana na chuki na kinyongo na hasadi. Usiwe na kinyongo na mtu, usiwe na hasadi na mtu, usimchukie mtu. Wakati huo moyo wako utakuwa umesalimika. Wa min amradi shubahati washahawati almuhlikati, na moyo unatakiwa usalimike kutokamana na tuhuma mbalimbali na yale matamanio mbalimbali ambayo yatakupelekea wewe kama mwanadamu kuangamia katika huu ulimwengu.